Tumesoma vizuri mtihani ndio ulikuwa leo Sabelo, nashukuru tumefanya vizuri. Pili, ningependa kutoa pongezi kwenu watu wa media, mnajitahidi kututoa. Azam TV wanafanya juhudi kubwa sana kwa kutuinua vijana wao. Imani mimi naweza kuwa mfano mzuri kwa sababu kuna vijana wengi wako mitaani wanafanya mambo ya ajabu, lakini kwa leo, kwa kimo changu, kwa umri wangu, imekuwa ni fundisho zuri na nimehamasisha watu wengi sana, na ninaweza kuwa balozi mzuri wa vijana wenzangu kwa sababu inawezekana. Tukipata nafasi tunaweza, kwa sababu Tanzania viwanda alosema hayati JPM ndio hii Tanzania viwanda, ni kwamba ni ngumi zetu. Namshukuru Mama Samia kwa juhudi zake kubwa, waziri wa michezo amefanya juhudi kubwa sana, tumeweza kufanikisha kuchukua ushindi na kwenda viwango vikubwa kabisa Afrika. Ina maana ni bondia wa viwango barani Afrika, tunataka upinzani kutoka duniani huko.
Oscar, ulisema Sabelo akija Tanzania unakuja kumfundisha ngumi kwa sababu kwa Tony Rashid hakupigana wala hakufanya chochote. Unadhani kwa ulivyopigana umemfundisha Sabelo ngumi?
Ya, ngumi ni shule, ngumi sio nguvu, ngumi sio urefu. Na imani alikuwa kanizidi urefu, ukiangalia hata pawa inawezekana alinishinda. Lakini ngumi nimehesabu kama unapokwenda shule, na ndio maana nikaambia watu tulikuwa tusheni tarehe 26, mtihani wetu ndio ulikuwa leo na Sabelo tumeweza kufanikisha kwamba ngumi ni discipline, ngumi ni akili na maarifa. Ameweza kukaa chini sio kwa ngumi kali, lakini kaweza kuhesabiwa kwamba ngumi ni maarifa, step hayo tu. Naitwa Oscar Richard kutoka Nako Gym.
Raundi ya kwanza mpaka ya nne ulionekana unacheza kama anavyocheza yeye, akiinama umeinama, lakini kuanzia raundi ya tano ulibadilika. Ni nini walichozungumza na ni nini kilichozungumzwa kupitia kona yako ili kubadilika kwenye pamoja?
Nashukuru maoni ya mabondia wenzangu, kakangu Twa kanipa hope kubwa, kaka Tony Rashid, Nasib Ramazani Mfaume amenipa hope kubwa sana, mdogo wetu. Hizi ngumi pambana, lolote inawezekana. Na leo kweli limefanikisha, nimeona maoni yao ni mazuri na nimewasikiliza. Kikubwa tu mimi nahisi kitakachonipeleka ni nidhamu yangu tu.
Asante sana.